Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo, hatuna budi ya kuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Leo hii ndugu zangu katika imani, mnaonifuatilia ambao ni Waislamu na msiokuwa Waislamu, nataka kutoa somo moja muhimu sana kwa ndugu zangu upande wa pili, kwa sababu ni jambo kubwa wanalotakiwa walifanye na wao hawalifati. Na nilipokugundua na nikajiuliza maswali mengi, wallahi nimecheka na pia nimehuzunika. Nimecheka na pia nimehuzunika. Ndugu zangu Waislamu, tunakumbuka kwa sisi Waislamu na pia wao Wakristo na hii kisa wanakijua, pindi Nabii Musa alipotaka kuonana na Mwenyezi Mungu, alipokaribia alisikia sauti ikimwambia, hii inaongelea kwa upande wa Biblia wanavyosema. Alisikia sauti ikimwambia, ewe Musa, ondoa viatu vyako kwa sababu sehemu hii uliwepo ni sehemu patakatifu. Kwa hiyo tunaona kabisa kwa mujibu wa Biblia zao, sehemu ambayo ni takatifu huruhusiwi kuingia na kitu chochote kichafu. Sasa nashangaa wao katika ibada zao zote ambazo wanazozifanya, na mwingine unakuta tangu anazaliwa mpaka anakufa, kila siku anaingia kanisani ingali akiwa mchafu. Uchafu huo ni uchafu upi? Kwa sisi Waislamu, Muislamu unapokuwa na najis kwenye mwili wako, aidha kwa mfano kwa mwanaume kama ametokwa na manii yake mwanaume, ama mwanamke aliyekuwa kwenye siku zake, ama ameingiliana na mumewe, huruhusiwi kwenda kufanya ibada mpaka uoge janaba. Yaani mpaka uondoe ile najis kubwa kwenye mwili wako ndipo ukafanya ibada. Sasa kwa upande wa pili, kwa wenzetu wa Kristo, ukisoma Walawi 15 mstari wa 16, Biblia inawaambia kwa mwanaume anapotokwa na shahawa zake anatakikana aoge janaba. Subhanallah. Anatakikana aoge janaba kwa mujibu wa Biblia. Sasa hichi kitu sijawahi kukiona wakikifanya. Unaweza ukasema ndio ni cha ndani, ni cha siri, lakini hakuna sehemu yoyote nilishawahi kusikia katika kanisa la aina yoyote ile mchungaji anafundisha hichi kitu au anakisema hichi kitu kwa waumini wake kwamba mwanaume ama mwanamke anapotokwa na manii au anapokuwa katika siku zake kwa wanawake anapaswa aoge janaba. Sijawahi kusikia tangu nazaliwa mpaka hivi sasa. Na ni matumaini yangu naweza nisisikie hiyo mada kanisani mpaka hii dunia inaisha mwisho, kutokana na uelewa wao finyu na tamaa ya fedha iliyopo kwa sasa, kwa sababu wachungaji wengi wanaacha kufundisha vitu vya ukweli vimo kwenye Biblia. Wao wakiingia kanisani wanaongelea masuala ya sadaka. Yeye anajali mkono tu uende kinywani, hajali Biblia imesema vipi ama ni kitu gani ambacho wanatakiwa awaambie watu. Sasa unajikuta unaenda kufanya ibada kila siku, ndio ibada zenu wenyewe ndio hizo hizo tia maji, kwa sababu hatujui ni nani mnamuomba, lakini ndio hivyo, Allahu yaalam. Lakini sisi Mwenyezi Mungu ashasema katika kitabu chetu kitukufu cha Qur'ani, na hili nalisema wazi, sio jambo la kulificha. Mtu yoyote ambaye atakufa akiwa kafiri, kafiri maana yake ni mkanushaji. Mkanushaji ni yule mtu ambaye amwamini Mwenyezi Mungu, aamini malaika zake na vitu vingine, huyo ndio mkanushaji. Na yule asiyokuwa ni Muislamu, huyo ni kafiri. Mpaka unakufa kila siku unakuwa na najisi kwenye mwili wako, mke na mume mmeingiliana, afu tena ubaya mmoja ukuta baba ndio baba mchungaji ndio anayeongoza kanisa lenu. Subhanallah, ndio huyo anayeongoza misa yenu, anakuja pale ni mchafu, kuoga janaba ajui. Na nina uhakika asilimia zaidi ya 100, uhakika 100% umo mliko kwenye makanisa yenu na huko majumbani kwenu, hakuna Mkristo anayejua janaba ni nini au anayejua kuoga janaba, hakuna. Na imeandikwa katika vitabu vyao hivi. Sasa jambo kubwa ambalo nimekuja kuligundua, ndugu zetu wale hawasomi. Tofauti ya Waislamu na Wakristo kubwa kwenye elimu. Waislamu wanahifadhi Qur'ani kichwani, lakini Wakristo wao mpaka wafunuliwe Leo fungueni sehemu fulani, neno la Bwana tuone linasema nini. Anafunuliwa pale, akishasoma imeandikwa Kiswahili, mchungaji ataongea pale masaa 7 kuanzia saa 1 mpaka saa 7 ndio watu wanatoka kanisani, anapiga zake sadaka za kutosha, anatia hela yake kwenye begi, mtu anaamsha zake. Inabidi tuzungumze ukweli ili mpate kutuelewa. Ndugu zangu, hichi sio kitabu chetu sisi. Na haya maandishi sikuyaandika mimi. Haya maandishi yapo katika Biblia. Ni Walawi 15:16. Yapo katika Biblia yenu. Sio maneno yangu mimi. Fanyeni yale mnayotakiwa kuyafanya. Mbona hamfuati? Wanaoga janaba si katika Qur'ani imeeleza kuoga janaba, unaondoa vipi janaba, unaondosha vipi najisi katika mwili wako. Ndugu zangu, naoneni huruma sana. Kuachilia mbali Mwenyezi Mungu, yeye umuongoa mtakaye na anamwangamiza mtakaye. Lakini kuna watu wengine moto mnaotaka wenyewe. Yaani kwenda motoni mnataka wenyewe, kwa sababu mtaenda kuulizwa, hamkusikia, hamkuambiwa, hawakuajieni watu na kuambieni ukweli. Mtaenda kujibu nini ndugu zangu? Mtaenda kusema nini ile siku ya kiyama? Wallahi mimi naumia sana. Kila siku nakaa hapa napoteza muda wangu, napoteza bando langu. Na sio kwamba napoteza, ni kanusha kauli yangu. Sio kwamba napoteza kwa sababu kwa sasa hivi ndio nitaona napoteza, lakini sifanyi kitu kwa maslahi. Nafanya kitu maana kuna mtu mwingine, wewe unataka viewers, mimi sitaki viewers. Hakuna mtu hata mmoja anayenilipa. Kila siku natumia vocha yangu, natumia vitu vyangu ku upload video watu wapate elimu. Hakuna hata mmoja anayenilipa. Mategemeo yetu sisi Waislamu tunategemea kwa Mwenyezi Mungu. Malipo tutaenda kuyapata kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, hivi vitabu kila siku nasema tena, leo naongea kwa upole, someni. Wallahi mtakuja kujuta ndugu zangu, ninyi mtakuja kujuta na oneni huruma, mtakuja kujuta. Swali kubwa mtakaloulizwa, hakuwajieni watu kuambia, hamkusikia? Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu mnanifuatilia, mimi kwa hivi leo mimi niishie hapo. Kikubwa nilichowaambieni, mnatakiwa mjue kuoga janaba. Janaba linaondoshwa vipi, na janaba kwa Muislamu, kwa asiyekuwa Muislamu linaingia ama nini, linatoka vipi? Hujui kuoga janaba, wewe kila siku unaenda kufanya ibada, unasema unaenda kanisani, unaenda wapi? Hizo ibada unaenda kufanya nani? Unaenda mbele ya Mungu ukiwa mchafu. Unaingia kanisani na maviatu, unaingia kanisani umevaa nguo ipo huku, unaingia kanisani umevaa mlegezo, unaingia kanisani unakaa kwenye kiti, unaingia kanisani au sujudu, unaingia kanisani unapiga miziki kwaya, unaingia kanisani mna lugha zenu mnayosema mnaonena kunena kwa lugha. Sikuwahi kuona Yesu hicho kitu amekifanya. Mnaingia kanisani na manguo yenu mnayojua ninyi, lakini Yesu alikuwa akivaa kanzu. Kubali, kataa, ndio iko hivyo. Nawatakieni mchana mwema, muwe na siku njema. Msisahau kusubscribe, kulike na kucomment Dar Digital kwa ajili ya kuendelea kukumbushana na kuwafahamisha watu ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.